Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakutemetea tu mikutano pepa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Joseph Kusaga, tunamuita ni kama godfather wa media hapa Tanzania, kwa sababu ni mwamba fulani ambaye amepambana kwelikweli, akiwa yeye pamoja na Ruge Mutahaba, rest in peace. Ni watu ambao kwenye swala la media tukizungumzia watu ambao wamefanikiwa kwenye upande wa media, basi huwezi kuacha kumtaja huyu legend, namzungumzia Joseph Kusaga. Sasa Kusaga bana ameweza kuona kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Majizo, baada ya kuona kuna ile hali ya kuweza kuchukuliana watangazaji, mara Diamond amechukuliwa watangazaji na Majizo, mara Majizo pia anaamua tena na yeye kufanya kitu kingine hivyo, yani manake ni kitu ambacho sasa hivi kama vile kuna ushindani mkubwa sana kati ya Majizo pamoja na Diamond mwenyewe au Nasibu Abduli. Sasa Joseph Kusaga bana, tunafahamu tetesi zilizopo ni kwamba mara watu wengine wanasema kwamba ile media ya Diamond, ile media ya Mondi, pia Kusaga ana hisa zake mle ndani nyingi tu, lakini pia wanasema kwamba ni mke wa Kusaga, vitu kama hivyo. Lakini za ndani kabisa ambao watu tunafahamu, ile media sasa hivi ipo chini ya msanii Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na mama yake ndio wenye hisa. Maana inaonekana wale wawili ambao walikuwepo waliweza kutolewa hisa, maana walilipwa pesa, Diamond ikabidi amiliki ile kituo cha redio chote, yeye na mamake. Unajua kampuni haiwezi kufungua kampuni ikawa na jina la mtu mmoja, ndio maana aliamua kumpatia mamake pia. Sasa Kusaga ameamua kumpongeza Diamond. Location ya Jose Kusaga inaonyesha yuko Las Vegas, Nevada. Mzee huyu yuko nje ya nchi anaenjoy maisha kule, na ameamua kumpongeza Diamond kwa kitu ambacho amekifanya kwa sasa, baada ya kuwa amechukua baadhi ya watangazaji waliokuwa kule EFM, na Diamond ameamua kupongezwa na mheshimiwa huyu Joseph Kusaga kumwambia kwamba anajivunia sana, sio kwamba anajivunia sana kuwa na kijana kama huyu ambaye ni mpambanaji, kichwa chake kimesimama kweli kweli, amefocus mbele, anaendelea kupanda milima na kumaintain status yake. Kwa Diamond ni mtu ambaye anakubalika kweli kweli, na huyu mheshimiwa Joseph Kusaga anamkubali kwa jinsi anavyojituma, kwa jinsi ambavyo anaonyesha, anakuja kwa kasi kwenye media na anakuwa kwa kasi kweli kweli. Kwa ndo maana Jose mwenyewe ameamua kumpost kwenye page yake ya Instagram picha kama tatu hivi, akiwa na Nasibu Abdul Juma. Hapa Diamond akaja akasema kwamba loli modo wangu ni wewe, yaani ukiona yote nayafanya basi wewe ndo loli modo wangu, unanifanya niweze kuvimba, nikue nitembee kifua mbele kwa sababu ninakaa na wewe, ninatembea na wewe na maisha yanaendelea kama kawaida. Baba Levo akasema kwamba mzee Kusaga, unampeleka kijana maji marefu, unaendelea kumchoma, yatamkuta mambo. Adam Chombo akasema kwamba boss location kwani lazima. Akasema kwamba you have always been a good example to young entrepreneur. Wewe ni mfano wa kuigwa. Hongera sana Jose. Wasema kwamba tatizo vijana mnapenda ushabiki sana bila kuwa na facts. Hiki kitu niliandika Novemba 2027 mwaka 2020. Tupunguze propaganda. Majizo anapigwa mande na vituo viwili ambavyo mmiliki ni moja. Kuna kimoja anamiliki kwa asilimia 100 na kuna kingine anamiliki kwa asilimia 53. Kwa hiyo Kusaga ndo mmiliki wa Wasafi. Wasema hawa watu wawili ni kama mmoja kwenye mikakati zidi ya mmoja. Wasema kama Joseph Kusaga mkuu, na mimi napenda unifunde funde. Wasema kama Joseph wewe, utaachaje kusifu kwa unafiki wako wakati Wasafi na Clouds zote ni za kwako? Tunafahamu hilo. Ndo maana unamsifu huyo kijana kwa ujinga ambao anaufanya. Wasema kwamba thank you Joseph Kusaga for believing in you. Unamwamini sana Diamond, ndio maana anaupiga mwingi pia na yeye. Wasema mkuu, you are my role model. Sina jina kubwa lakini anaendelea kupambana. Natamani kabisa na mimi nifike kama ulipo wewe. Wewe ni mtu mkubwa sana, umepambania media za Tanzania mpaka sasa zimesimama. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa. Joseph Kusaga, I really appreciate you brother. Mungu akulinde na kuweke sana. Wasikwamba reigning from the best.
Zote tunajifunza kupitia watu ambao wamefanikiwa. Diamond pia ni mtu ambaye anajifunza kupitia watu ambao wamefanikiwa. Wanasema kama boss plus boss, mambo ni moto kweli kweli. Wanasema kwamba last word maintain, I let him make this the first one and not the last one. As mentioned, Diamond Platnumz mzee, pambana kweli kweli. Mzee baba amekukubali. Wanasema kwamba I really appreciate you. I really appreciate how you're doing your work. Mungu ni mkubwa sana. Dangote mbona kama akapatwa na mshangao hivi? Jamani Diamond unaopiga mwingi kweli kweli. Ndio maana hata Kusaga ameweza kukubali. Wasema wengi hawajakuelewa bosi Kusaga. Mwambie kijana afocus kwenye malengo, aache machawa, la sivyo atatelekezwa na machawa, atanunua mpaka EFM yote na madikodiko yao. So kwamba hii ndo timu roho mbaya sasa jamani. Ukisikia timu roho mbaya ndo hii ya Wasafi. Diamond ameshaamua kuivuruga kabisa redio ya EFM. Nasikia hata Bidazen naye pia akachomoa, kaamsha, katoka pale kwa hawa wanyonyaji. Manake kama ni hivyo basi mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ni baraa. Wasema kwamba Jose Kusaga, big up sana bosi, wewe ni mkubwa kuliko chochote. Mungu akuweke sana, tunakupenda, tunakupenda mno. Wasema kwamba Diamond amepongezwa na Joseph Kusaga kwa kitu ambacho amekifanya, ila kwa kweli media za Tanzania sasa hivi ni shida sana. Shemansuli, wewe ni hatari kweli kweli, umeupiga mwingi na sasa endelea kuwanyosha tu. Wasema redio hapo ni Clouds, inaibua sana vipaji, akitoka huyu hakuna ambaye ana repress. Asema hapo ni bosi na mfanyakazi wake. Asema hii redio na hizi redio nazo zinafuatilia mambo ya kijinga sana. Yaani kumekuwa hakuna tena ushindani kama wa zamani, ila watu wanatangatanga kila kukicha, leo huyuko huku, kesho yuko kule. Diamond, tafuta sehemu moja utulie na sio kuyumbayumba. Sheikh Mansur, tunakupenda sana mzee baba, unaopiga mwingi kweli kweli kweli. Unasema kama huyu jamaa ndio aliyemshauri awachomoe pale, ndio maana amempongeza. Huyu jamaa ndo alimshauri aweze kuwachomoa Maulidi Kitenge pamoja na Gerard Hando waweze kutoka pale Wasafi, kutoka pale EFM na kwenda Wasafi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini tutapita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo umejihakikishia kabisa wewe kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo lazima kila siku sisi tukusogezee, ewe mwanafamilia wa 2gether Online.